Tuliwakamata watuhumiwa watatu kutokana na matumizi mabaya ya barabara na kuwafikisha mahakamani, ambapo baadhi yao wamefungiwa leseni za udereva pamoja na kulipishwa faini. Mmoja wapo ni Vitusnkuna miaka 29, Mnyambo, huyu ni mjasiriamali mkazi wa Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa. Huyu amefungiwa leseni kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10, lakini pia alilipa faini kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa na kusababisha ajali akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili T 797 DYC aina ya Volkswagen na kugonga gari jingine lenye namba za usajili T 975 EDC aina ya Toyota Probox tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini kumbuka kwamba mtuhumiwa huyu ambaye ni mfuasi wa Chadema alikamatwa pia kwa kusababisha ajali hiyo na baada ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mtandao wa X kuwa ameshambuliwa na wasiojulikana barabarani hapa Iringa na pia kufikishwa kituo cha polisi. Taarifa ambazo zilikuwa ni za uongo ambazo kesi inaendelea mahakamani mpaka sasa hivi, na taarifa yake tutaitoa baada ya kuwa amepatikana na taarifa ya mwisho. Watuhumiwa wengine ni Musa Omari miaka 40, Mdengereko, mkazi wa Dodoma, amefungiwa leseni kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 ambapo shauri lake linaendelea mahakamani mpaka itakapokwisha kwa kosa la kusababisha ajali akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili DFPA 9917 aina ya Toyota Land Cruiser na kumgonga mtembea kwa miguu ambaye alikuwa anaitwa Martin Mgaya eneo la Ifunda na kusababisha kifo. Mtuhumiwa mwingine ni Cleophas Mahali miaka 37, Muhanji, mkazi wa Uyole Mbeya. Huyo amefungiwa leseni kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 kwa kosa la kupatikana kulipita gari jingine lililokuwa mbele yake kwenye kona kali eneo la Mlima Kitonga bila kuchukua tahadhari akiwa anaendesha gari yenye namba T 710 DPS basi aina ya Yutong mali ya kampuni ya Mbeya City. Aidha, tumefanya doria na misako mbalimbali ambapo tumekata mali mbalimbali ambazo ni pikipiki 23 aina tofauti, kati ya hizo 16 hazina namba za usajili ambazo ziko hapo, lakini simu 4 aina ya Tecno na Samsung, runinga 9 zenye ukubwa tofauti, madumu 16 ya lita 20 kila moja, kati ya hayo madumu 10 yalikuwa na mafuta aina ya diesel, radio 3 aina tofauti. Lakini pia katika kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya, tumewakamata watuhumiwa 7 wakiwa na jumla ya kete 95 pamoja na vifurushi 30 vya dawa za kulevya aina ya bangi. Sambamba na hilo, wapo watuhumiwa ambao tumewakamata kutokana na makosa ya kukiuka masharti ya leseni za biashara za vileo kwa kuuza pombe nje ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya maeneo ambayo yana hizi vilabu vidogo vidogo vinachochea ukuaji wa uhalifu kwa sababu wahalifu wanajificha kwenye maeneo hayo, ili hali wao wakiuza bila kutimiza masharti ya leseni kwa kufunga biashara kwa muda unaotakiwa. Lakini katika upande wa jinai, kesi za jinai tumepata mafanikio kwa watuhumiwa 6 kuhukumiwa adhabu mbalimbali, ambapo Kevin Kilave miaka 22 Mhehe, mkulima wa Kitumbuka, Baraka Ngolo miaka 47 Mhehe, mkulima wa Itandula na Fumo Dalu miaka 26 Mhehe, mkulima mkazi wa Migori, wote kwa nyakati tofauti wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka na kulawiti. Vinginevyo tunataka wanahabari muendelee kutupa ushirikiano kama mnavyofanya pamoja na wananchi kwa kuleta taarifa, lakini pia kutoa hizi taarifa kwa wananchi ili wajue jinsi ambavyo changamoto zao za kiuhalifu zinashughulikiwa na hatimaye kufikia mafanikio mema. Kwa ujumla sisi kama jeshi la polisi jukumu letu ni tuna mafunzo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo kuhusu elimu ya mpiga kura kwa askari wetu, haki ya mpiga kura, lakini pia wajibu wa jeshi la polisi kwenye hatua hii ya awali wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Kwa sisi tunaendelea na utoaji wa elimu kwa askari wetu ikiwa ni pamoja na mazoezi ya kawaida. Kwa sisi tunaendelea na programu kama kawaida. Hizi ni pikipiki ambazo nimezielezea ambazo tumezikamata katika misako tofauti tofauti ambazo basi tungependa kuwajulisha wananchi ambao wana matukio ya kuibiwa pikipiki wafike kituo cha polisi hapa kwa ajili ya kuja kutambua. Kuna baadhi ambao wameshatambua, lakini baadhi hawajafika. Tunataka waje kutambua pikipiki hizi ili kusudi hatua zingine za kisheria ziendelee kuchukuliwa dhidi ya hao ambao tumewakamata na hizi pikipiki ambazo ni za wizi.